Naam, shukran sana Mwihaki Njogu kwa taarifa hiyo. Tunawatakia kila laheri ndugu zetu wa Kiislamu. Katika sekta ya elimu ni kuwa mwalimu mkuu wa shule ya upili ya St Stephen's katika kaunti ya Machakos ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 na shule hiyo kufungwa kwa muda baada ya wanafunzi wa shule hiyo kuwashambulia na kuwajeruhi wanahabari wa shirika la Standard. Hata hivyo, mwalimu huyo mkuu John Musyoki amekanusha mashtaka yote.
Mahakama ya Machakos leo hii imempata mwalimu mkuu wa shule ya upili ya St Stephen's John Chalo na kosa la kuwachochea wanafunzi walioshambulia wanahabari na kuteketeza gari lao, ambapo ni kinyume na sheria za humu nchini kulingana na kipengele cha 251 ya sheria.
Plea of not guilty is entered for the accused on all the four counts. Your case will come up for mention 18th of June before court number 4 for trial direction. You may be released on a bond of 1 million with one surety where I come out.
Mwanahabari Boniface Kirera Magana alipata majeraha kichwani na gari lao kuchomwa kinyume na kipengele 332 cha sheria. John Musyoki Chalo anadaiwa kutamka cheche za maneno ya uchochezi, jambo lililowafanya wanafunzi katika shule hiyo kuendeleza unyama huo. Ni jambo ambalo limekashifiwa na wananchi kisawasawa, kwani hakuna anayemuunga mkono katika jambo hilo. Shule hiyo imefungwa mara moja na mwalimu mkuu atajiwakilisha tena kotini tarehe 18 mwezi huu. Valerie Jerotich, KUTV.